Ebana, msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania Harmonize akiwa anafanyiwa mahojiano na kituo cha habari cha EATV amefunguka kuhusiana na bifu lake na Diamond Platnumz ambalo limemfanya Davido kukataa kolabo yake ya Single Again. Mimi nayanukuu maneno ya kwake Harmonize: wakati nilivyokuwa Marekani, Davido alinitafuta na kuniomba tufanye remix ya Single Again. Mi ilinibidi nimtumie kipande changu ili na yeye aingize kipande chake, lakini cha kushangaza mpaka leo Davido amenikaushia na hata hakunijibu. Hivyo sababu ni bifu letu na Diamond, kwa sababu akifanya kolabo na mimi huenda ikawa chuki kwa wengine. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Harmonize. Anasema kwamba kipindi yuko Marekani, msanii kutoka pale nchini Nigeria Davido alimcheki akamwambia waweze kufanya kolabo ya Single Again. Harmonize akaamua kumtumia kipande chake Davido ili aweze kukisikiliza, kisha naye Davido arekodi kipande chake ili waweze kutoa kazi iende mjini. Lakini baada ya Harmonize kuweza kumtumia kipande chake Davido aliweza kumkaushia, na alipoweza kumtumia meseji Davido hajamjibu mpaka hii leo, kitu ambacho Harmonize anasema ya kwamba pengine angefanya naye kolabo hiyo ingekuwa chuki kwa Diamond Platnumz. Ndicho ambacho Davido alikiona, na Davido na Diamond Platnumz ni washikaji, kwa maana ni marafiki. Hivyo pengine Davido angefanya naye kolabo, basi wangeweza kugombana na Diamond Platnumz, kitu ambacho Davido hataki kitokee, kwa sababu yeye na Diamond walikuwa ni marafiki since day one, tangu wanatoka mpaka hii leo. Hivyo bifu la Diamond na Harmonize linaendelea kupeperusha kolabo mbalimbali za kimataifa za kwake Harmonize kutokana na kuwa na ugomvi mzito kweli kweli. Hayo ni maneno ya kwake Harmonize akiweza kuyazungumza katika kituo cha habari cha EATV kuwa mambo yalikuwa hivyo, Davido amemkaushia mpaka hii leo. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.